Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika kauli za makada zinavyoitesa CCM. Kila zinapotolewa viongozi wanajitokeza hadharani kujitenga nazo na kuzikemea. Baadhi ya viongozi hao wametenguliwa nyadhifa zao, wachambuzi wakisema hilo halitoshi, sheria ichukue mkondo wake.
Ndio.
Hali kadhalika kwa ambao wanatoa kauli zinazotafsirika ni kauli tata. Sasa hapa zimenukuliwa baadhi ya kauli zilizowahi kutolewa na makada wa Chama cha Mapinduzi, ambazo kauli hizi zilitafsirika kwamba ni kauli tata sana.
Na makada wa chama ndio tata.
Alishawahi kutoa kauli Felice Burihani, huyu yeye alisema ni kada wa chama huyu, alisema kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mitandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute.
Ndio.
Alisema kada huyu Felice Burihani.
Na alipozungumza tu basi mkeka ukapita.
No, huyu sio wa mkeka huyu. Huyu sio wa mkeka. Tunaenda itafika wa mkeka tutafika.
Kuna mkeka ule wa kutandikwa na mama, kuna mkeka wa kuzungumza tu mamlaka tuliyomweka.
Tutafika kwenye aina ya mikeka. Kada mwingine ni Nape Moses Nnauye, my brother from another mother.
Na yeye
Yeye aliwahi kunukuliwa akisema matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi, inategemea nani anahesabu na kutangaza. Kuna mbinu nyingi, kuna mbinu ya halali, kuna nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, alisema Nape Moses Nnauye.
Halali, halali.
Na mwisho wa siku alituambia anatutania. Wewe bwana, we na
Mara baada ya hiyo kauli yake,
sisi na wewe huwa tunataniana wapi?
hakuna vitu vya kutaniana kwenye hizo kauli zao bwana, hazina utani hizo.
Alisema Nape. Hakuishia Nape tu, mwingine ni brother Marco Ng'umbi.
Kada mwingine wa Chama cha Mapinduzi
Ng'umbi huyu sakina Ng'umbi hawa, unanielewa vizuri?
juzi juzi tu hapa, wapo karibu tu.
Huyu yeye alisema mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatical, kwa sababu si kwamba mlikuwa wagombea bora sana, ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na ndio maana wengi wenu mlipita bila kupingwa. Huyu ni Marco Ng'umbi, yeye alisema, naye pia alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa mpaka sasa hivi bado ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kwenye nafasi yake ya mkuu wa wilaya yeye aliondolewa pale.
Mpaka sasa bado ni kada au? Ndio. Ndio. Amekipisha kidogo.
Kuna kauli nyingi nyingi, lakini leo mhariri ameamua aishie hizi tatu tu.
Ndio.
Sasa ndugu zanguni, hizi ndio kauli ambazo zinadaiwa kwamba zimetesa sana Chama cha Mapinduzi mpaka imefikia hatua kila uchwao Chama cha Mapinduzi kinahangaika kujitenga nazo hizi kauli zinazosemwa na makada kutoka ndani ya chama chao. Gazeti hili linamnukuu Amos Makalla. Huyu yeye anasema tuwatake viongozi, panga hotuba yako unapokwenda, uwe umejipanga, umeandika vizuri, sio kutengeneza sinema na vitu vya ajabu ajabu. Eti tulikuwa maporini. CCM haiwezi kwenda maporini, anasema Amos Makalla. Huyu ni katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi nikwambie kitu,
Ndio.
yote haya Amos Makalla anayozungumza, yote ambayo Chama cha Mapinduzi kinahangaika kuyazungumza na kuyaweka sawa, kujitenga na hizi kauli za makada kutoka ndani ya chama chao,
Yanayozungumzwa ndio. Ndio.